Lakini kama Seattle ukifika kule, yani kwamba mtu anaamua kabisa bwana, mimi nataka wiki 2 mpaka wiki 3 mpaka mwezi amepata kazi, ukifika ataenda kukupigisha zile kozi zile za mambo yetu yale, si unajua kupangusa, atakupigisha kozi.
Yeah. Watu hawafahamu kupangusa ni nini, watu waambie.
Pangusa si ni kulea wazee. Sasa tunajua tena mzee hajiwezi, kwa lazima ile
Akijisaidia nini?
anaharibu kila kitu hapo hapo, kwa ile unakuwa pangusa sasa nenda pangusa. Kwa huko anaita caregiver.
Yeah, caregiver.
Yeah, caregiver.
Kwa hiyo caregiver ni moja kati ya kazi ambayo inapatikana kiurahisi, ni moja kati ya hiyo kazi ya caregiver.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani wazee ambao hawajiwezi, kuna wengine wanakuwa kwenye nyumba zao, unaenda unaishi nao pale, kwa hiyo ndio unakuwa unampikia, unamuogesha, unamsafisha, unafanya kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah, unakuta wengine anajiweza kila kitu, kwa unakuwa unamsaidia tu vitu vichache vichache.
Kwa hiyo ukipata bahati ya kupata kazi kama hizo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukifika Marekani, fika kwenye state ambayo kuna Watanzania wengi ambao wamekuja kwa situation kama ya kwako.
And Seattle for life.
Kupata rafiki ambaye amepitia situation kama ya kwako itakuwa ni rahisi kukusaidia. Kama ni mzee inabidi uishi naye au mtreat kama vile alivyokuwa mtoto.
Yeah.
Akijisaidia unamsafisha, unampeleka chooni, kama hawezi kula unamlisha, unampikia chakula. Yaani kazi zote zinakuwa ni juu yako, yaani inakuwa kama ni mtoto wako.
Yeah. Shakabidhiwa ni yule asipate kitu chochote, maana akipata kitu chochote ni msala unakuta wewe. Kwa ni kazi fulani hivi ni fresh, lakini inabidi tu uwe makini. Washikaji kibao wanafanya hizo kazi.
Unasomea kozi kwa muda gani hiyo kazi?
Kazi ni wiki tu.
Ili usome unalipia ada kiasi gani?
Dola 700 hivi 50.
750.
750.
Alafu ugumu wa hiyo kazi ni nini, hiyo kazi ya caregiver? Kwa sababu kuna baadhi ya watu nishaona kwamba anasema anamtekea mtu ambaye akili zake haziko sawa. Kwanza ukashangaa sometimes unapika anakuja anamwaga chakula. Unadhani changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa, kuna mzee mmoja tuseme sijui ni kama mbaguzi tu hivi. Mteja akiongea una vitu ukausha tu, yaani usimjibu chochote, usipandishe hasira, usifanye hiyo, usifanye nini. Nyumba nyingine ukakutana tu na sio mbaguzi, sio nini, lakini hajakukubali tu. Yes, kama ni damu hazikuendana, kwa kila siku varangati, kwa unakuwa na stress. Sometimes yes, sometimes no, unakuwa na stress.
Kwa mtu ambaye anajitafuta ni kazi nzuri, lakini inahitaji uvumilivu sana.
Yeah. Marekani utasema magumu kama labda ufanye kazi. Maisha Marekani ni bills tu. You have to pay bills no matter what. Piga malivuini, umeona? Utakuwa unakaa kwenye nyumba, unakaa bure, unakula bure, unajua unapata hela ile, ulipi bills, labda utalipa tu simu nini.
Hiyo live in unamaanisha ni nini?
Hiyo hiyo caregiver sasa live in unakupo unalala huko huko, yaani unalala na kuamka huko huko. Kwa hiyo unakula bure na kulala bure.
Kwa ziko aina mbili, kuna zile ambazo unaenda unashinda na kuna zile ambazo unakaa kwa
Yeah. Yeah, kuna live in na live out. Live out unarudi home. Live in unalala hapo hapo. Kwa hiyo utachagua siku 6 au siku 7.
Hata ule muda ambao unalala pia unaenda kwa masaa.
Ile inaitwa 24 hours, yani kwamba utakuwa unafanya kazi 24 hours. Kwamba usiku unaweza mtu akabonyeza alamu, kuna kidude fulani hivi anabonyeza, kwa hiyo akibonyeza namba 1, namba 1 unakuwa unamjua fulani, unajua huwa na emergency vipi, ngoja nikamsikilize.
Oh.
Namsikiliza pale. Labda bwana nimekaa vibaya niweke vizuri. Labda shuka mguuni limetoka, niweke shuka vizuri.
Da, so poa.
Yeah.
Bwana, nataka moyo hiyo kazi nayo.
Ukishajua mwanzo ndo utaona kama miayusho. Mtu ambaye kaanza tu akaona fresh, ukishapata experience hakuna kinachokusumbua.
Na kwa mtu ambaye anaanza kufanya hiyo kazi ya caregiver, afu na mshahara wako unapoanza unakuwa kiasi gani kwa makadirio?
Nyumba ni tofauti tofauti, mshahara tu utaambiwa kwa siku, hawakuambii kwa mwezi. Na huko si unajua wanalipa baada ya kila baada ya wiki 2, watakwambia bwana kwa siku unaweza ukabahatika ukapata labda kwa siku 140, lakini minimum, yani minimum inakuwaga ni dola, yani hiyo ni hela ndogo, yani kwamba da kinyonge 120.
Oh.
Lakini sana sana ni masaa 24, yani siku ile ikiisha tu asubuhi, yani ikiisha tu ile umeenda kulala tayari 120 yako ishaingia.
120 kwa siku, masaa 24 una live in. 120 tunagawanya kwa masaa 24 unaishi hapo. Ni sasa unaingiza dola 5 kwa lisali moja.
Yeah, ndio hivyo, dola 5 kwa lisali moja.
Na unalipwaga cash au unalipwaje?
Kama unataka cash fresh, kama unataka cheki.
Je, una ndoto za kwenda ughaibuni kama vile Marekani, Ulaya, Asia na falme za Kiarabu na hujui utaanzia wapi? Kabla ya kuoa, ni bora kujua sifa za mke ama mume unayetaka kuolewa naye. Na kabla ya kwenda Ulaya, ni bora kujua maisha yapoje. Sasa, bando lako ni tiketi yako na Vipaji TV ndiyo flight yako. Ungana na rubani wako Junior Talent kwenye YouTube Live ya Vipaji TV kuona shuhuda za walio ughaibuni, waliendaje, wanaishi vipi, je, wanakutana na changamoto gani? Na pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.
Maisha ya Mswahili Ughaibuni.